Sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuwa tumejumuika katika mkusanyiko kama huu, sehemu kama hii. Lengo, shabaha, dhamira, madhumuni ni kuweza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa atutakabalie huku kusimama kwetu mbele yake yeye, atujalie saa zote iwe twafurahia, twapendelea, twaona raha, twapumbaa wakati tunaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, usiangalie kuwa wewe umeswali ukatosheka. Angalia uliposwali uliswali na hali gani? Uliposwali uliswali na wewe wafurahia kiasi gani? Watambua kuswali maana yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, innamal musalli munaji rabbah, mwenye kuswali anazungumza privacy. Hata tukiwa tunaswali pamoja, lakini kila mmoja anazungumza na Mola wake kwa hali aliyokuwa nayo katika moyo wake. Je, wewe wazungumza naye huyu Mola wako kwa hali gani? Kwa hudhuri kiasi gani? Kwa furaha aina gani? Mimi na wewe ni nani mpaka tuzungumze na yeye? Lakini alhamdulillah kwa yeye ni Mola wetu, ametuumba na akajua kwa katika waja wake kutakuwa kuna watu watamani kuzungumza na yeye, watamani kumuelezea yeye, watamani kusimama mbele yake yeye. Akakwambia, abdi, mja wangu, wakati unapotaka kuzungumza na mimi tawadha, uswali hata kama ni rakaa mbili, mimi niko tayari kukusikiliza, mimi niko tayari kusimama na wewe, mimi niko tayari kuwa na wewe. Innamal musalli, hakika si jingine ni hili. Lipi? Yunaji rabba falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabba, atazame mmoja wenu anazungumza na hali gani na Mola wake. Haipendezi wakati unazungumza na kiongozi, wakati unazungumza na bosi wako, uwe akili yako, concentration yako, fahamu zako, kila kitu chako kiko na yeye. Husikii simu, husikii fujo, husikii balaa. Lakini ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu una babaiko, ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu unajishughulisha na hichi na hichi. La wallah, sio namna hii Mwenyezi Mungu alitaka sisi tusimame mbele yake yeye, bali alitaka waqumu lillahi qanitin, mkisimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu simameni qanitin, ili hali ya nyinyi kuwa mwarudi kwake yeye, mumekatika kwake yeye, muko na yeye kwa kila kitu chenu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa idha hazabahu amrun, akiwa na jambo lolote limemtia dhiki, jambo lolote limemtia babaiko, afzaa au fazaa ila sala au ahraa ila sala, alikikimbilia kuswali akijua kwamba wajuilat qurratu aini fi sala, mimi sipumbai, mimi sifurahi, mimi sioni raha ila nikisimama mbele ya swala. Hizi swala tunazoswali hususan katika mwezi kama hunu zataka zitupe na sisi raunak, utamu, ladha, halawa, qurb, dhauq, tashawuq, talahuf, kupenda, kutamani, kusikia ladha. Usiswali ni kawaida, na siku zote ujue kuna tofauti ya kufanya jambo kuwa ni kawaida. Kuna watu wakiona chakula fulani hata kama hawana njaa yuala, ukimuuliza kwani una njaa, mwambia anakipenda. Jiulize mimi na wewe, tukiwa na wakati twaswali kwa kuwa twaipenda swala, lakini wewe huswali ila ukisikia hayya ala swala. Huku ni kuswali kwa ajili ya ni faradhi, lakini kuswali kwa ajili ya kuwa wewe wapenda ni wakati unapoona wewe useme mimi sina shughuli. Kwa nini wewe huna shughuli? Huna umuhimu wa kuzungumza na Mola wako? Huna umuhimu wa kusimama mbele ya Mola wako? Huna haja na yeye? Huoni raha kuwa na yeye? Ajibtu. Alimama Ali Zain al-Abidin alikisema, nashangaa mtu asema ajibtu liman yastawhish wa ma'ahu rabb, na shangaa kwa yule anayesema mimi nahisi kinyezi, nahisi upweke, nahisi sina mwenzangu, nahisi niko peke yangu, na yeye ana Mola. Kwa nini usizungumze na yeye? Kwa nini usimlilie yeye?
Kwa nini usiongee na yeye? Kwa hiyo wakati hii ni swala itakapokuwa kwako wewe imefanya kazi mpaka ukaionea tamu, mpaka ukaionea ladha, mpaka ukaionea kwamba ni kitu ambacho kwamba huwezi kukikosa, kila ukipata nafasi wasimama mbele yake yeye Subhanahu wa Ta'ala, waona raha kuwa na yeye. Rabbi ja'alni muqima sala. Hii ni dua ya mitume. E Mola, Nabii Allah Ibrahim aliomba ja'alni muqima sala wa min dhurriyati, nijalie mimi saa zote iwe ni mwenye muqim. Muqimu ni yule mtu anaishi ile sehemu. Zingine wanaweza mimi naomba niishi Dar es Salaam. Sasa Nabii Allah Ibrahim aliomba yeye aishi kwenye swala, maisha yake iwe ni swala, akiwa ndani ya swala yuko ndani ya swala, na akiwa nje ndani ya swala yuko ndani ya swala kwa ajili ya kumtunga Mwenyezi Mungu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa sababu la sharika la, ikiwa hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa niwe kila jambo langu ni kwa ajili yake yeye, kila kitu changu nakirudisha kwake yeye, kila mambo yangu nayafungamanisha na yeye. Wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Na hii ndo tumewekewa kitu cha kwanza tunakisema baada ya kusema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maana ya mkubwa ni nini? Kwamba wajjahtu wajhi, nimeelekeza mwelekeo wangu, yani mimi siekelei ila kwake yeye, sina sehemu nastahiki kuekelea, sina sehemu nafurahia kuielekea. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan, kuacha kila jambo lisokuwa yeye, musliman, nimejisalimisha kwake yeye. Wama ana minal mushrikin, mimi si katika wale wenye kumshirikisha, mara nataka hili, mara naona nimkimbilie huyu, mara nimshtakie huyu. La, mimi kila kitu ni billah wa fillah wa ala Allah wa billah, kila kitu changu nimekifungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa kutupenda sisi akatuletea na hii Ramadhani, ambao Ramadhani hii ametuletea hana lengo jingine, akatuambia mwenyewe kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo na shabaha na madhumuni la'allakum tattaqun. Enda ikawa mmejisahau katika miezi mingine, basi katika mwezi kama hunu tafuta takwa katika swala, tafuta uchamungu katika ibada uzifanyazo, tafuta uchamungu katika zaka uzitoao, tafuta uchamungu katika sadaka uifanyayo, tafuta uchamungu katika umaskini ulionao. Kila kitu Mwenyezi Mungu alompa mja ndani yake aweza yeye akatafuta uchamungu ndani ya jambo kama kile. Maskini vipi atatafuta uchamungu katika umaskini wake? Kwa kuridhia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, tosheka, furahia kwa hali aliyokuweka Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe ni aghna nnas, hakuna tajiri kama wewe, kwa sababu umeridhia hali aliyokupa Mwenyezi Mungu. Lakini ukibabaika ukawa huna raha, huna furaha, utababaika, utakosa radhi za Mwenyezi Mungu, utakosa furaha ya Mwenyezi Mungu, utakosa kurba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili gani? Wewe umebabaika na hainufaishi kitu kubabaika kwako. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika hadithi al-Qudsi, abdi, e mja wangu, anta turidu, wewe wataka, wewe una mambo yafikiria, wewe una mambo yaona ni muhimu ya uwe nayo, wa ana uridu, na mimi nina mambo nayataka kwako wewe. Fa in sallamtani fima uridu, ukinikubalia ukaridhia kwa kile nitakacho mimi, arahtuka fima turidu, na mimi nitakufurahisha. Utakuwa wewe wafurahia kwa umefurahia atakacho Mwenyezi Mungu, na Mungu akupa furaha kwa kila hali unaoishi. Wa in lam tusallimni fima uridu, ukikataa nitakalo mimi, ata'abtuka fima turidu, nitakusumbua, nitakupa shida kwa kitakacho wewe. Wala yakunu illa ma uridu, na tatizo haliwezi kupatikana ila nikitakacho mimi. Sasa tukijua kwamba hakuna kwamba uhakika masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, kwa nini tubabaike? Kwa nini tukose raha? Kwa nini tukose furaha? Usifanye ibada ni mazoea, fanya ibada ni raha kwako wewe. Fanya ibada kwamba ni pumbao kwako wewe. Mimi nafanya ibada kama hii, ni mimi naswali kwamba ni raha, ndio wakati wangu wa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize, wakaa wewe peke yako, Ujiulize suala kama hili, je, mimi huku kuswali ni jukumu au ni nafasi? Yaani mimi kuswali ni jukumu nimepewa au ni nafasi Mungu kanipa? Mimi naswali kwamba, manake Waislamu wengi ukimuuliza kwa nini waswali, akwambia ni faradhi. Usiseme kwamba ni faradhi, sema ni nafasi ya kuonana na Mola wangu, ni nafasi ya kuzungumza na Mola wangu. Unapoijua wakati unapokuwa kwenye swala unazungumza kweli na yeye. Hakuna kitu kinachokuwa muhimu zaidi ya ile swala. Al-Imamu Ali Zain al-Abidin safari moja aliulizwa, hal tuhadithuka nafsak idha kunta fi sala, je, hii nafsi yako inakukumbusha mambo ukiwa katika swala? Akasema, aw fi nafsi shay'un ahabbu ilayya min as-sala, je, kwenye nafsi yangu kuna kitu nakipenda zaidi ya swala? Hakuna asli. Mimi nikiingia ndani ya swala sioni kama kuna kitu muhimu. Yule anayekumbuka kitu ndani ya swala kwamba amekifanya ni muhimu kushinda swala, lakini mimi asli sina kitu ambacho kwamba ni muhimu zaidi ya swala. Muhimu ndani ya moyo wangu ni swala. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani ya swala nikakumbuka kitu kingine chochote. Haiwezi nafsi yangu ikanipeleka huku, mara nafikiria mashariki, mara magharibi, mara maisha, mara sijui kazi, mara sijui nini. La, wallah, ile nafasi ambayo kwamba mimi nimeipata kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, naona hakuna nafasi nzuri kama hiyo. Ibnul Jauzi alipoulizwa, ya Imam, njia gani rahisi ya kuweza kutatua mtu matatizo yake? Akasema, kuna umbali gani baina ya matatizo ya mja na kuyatatua? Akasema umbali wake ni baina ya magoti mpaka chini, yani ni sijida tu, magoti mpaka chini, kiasi cha sijida, sujudu tu, khalas. Ndugu zangu, unaona ile sehemu ya kusujudu ni ndogo sana, lakini wallah hakuna sehemu pana na kunjufu na nzuri na iliyokuwa rahisi ya kuweza kukutatulia matatizo yako kama sehemu kama ile. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, ile ndio sehemu panufu katika ardhi, yashinda upana wa mbingu na ardhi, na ndiyo sehemu aipendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sehemu Mwenyezi Mungu amejiweka karibu. Unaposujudu khalas, Mungu anajileta karibu zaidi na wewe. Lakini yule bwana mmoja alimwambia mtoto wake, alipomwona mtoto anamwambia, baba, mimi alhamdulillah sikosi kuswali. Akamwambia, mwanangu, hadha sujudu wa aina al-iqtirab. Mwenyezi Mungu atuambia wasjud waqtarib, ukisujudu hakikisha uko karibu na yeye. Sujuda tutasujudu, lakini ukaribu huko. Hebu tujiulize, tumesujudu mbele yake, je, tuko karibu na yeye? Twampenda yeye? Twamtukuza yeye? Twatanguliza maamrisho yake kuliko maamrisho ya mwingine? Twatanguliza makatazo yake kuliko makatazo ya mwingine? Leo utamwona mtu akwambia bwana, serikali haitaki, hakwambii Mungu hataki. Mungu uko wapi? Namba ngapi kwako wewe? Umemweka daraja gani kwako wewe? Mwanzo ni Mwenyezi Mungu, qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Mwanzo sema ni Allah, kila kitu mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sijida hii iko, lakini lengo la kusujudu. Wa alaikum salam, barakallahu fik. Lengo si usujudu weke kichwa chini, lengo ukurubishe kwa huyo unayemsujudia. Na ndugu zangu, wacheni niwaambie uhakika wa mambo. Hii sijida ya mwili, lakini moyo ukisujudu hauinuki tena. Moyo ukisujudu mbele ya Mwenyezi Mungu haujui kujisema ana khairum minhu, kwa sababu moyo wako umesujudu. Maana sijida ni atadhallul wal khushu' wal khudu', kujiona wewe si chochote mbele ya, kwa sababu una Allah. Je, uko a'dhama min Allah, akbara min Allah? La. Na ndio kaona kwenye swala Mungu akachagua matamshi yeye tuseme Allahu Akbar, manake hakuna, si kazi, si nyumba, si maisha, si nini, Allahu Akbar an kulli shay. Sasa wewe ukizoea hu moyo wako ukauzoezesha moyo ukasujudu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mwili utainuka, lakini moyo utabaki pale pale kwa ile ladha ya sijida. Ladha ya sijida, wa kun minas sajidin. Angalia Mtume aliamrishwa kuwa ni mwingi, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yule sahaba alimwambia, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka kuwa rafiki yako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Lete adhkari. Alimwambia fa'inni ala kathrati sujud, a'inni ala kathrati sujud, nisaidie, nisaidie mimi. Mtume hataki kusaidiwa, maana jisaidie wewe kwa kupenda kusujudu. Penda kuwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, penda kuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukielewa maana unyenyekevu, wallahi huwezi kumuona mja ukajiona wewe ni bora kushinda yeye, wala ukajigamba wewe mbele ya mwingine. La, kwa sababu gani? Khalas, moyo wako umesujudu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ile ladha ya sijida utakao kuiona, mbali ule utamu wa sijida. Mwenyezi Mungu atuonjeshe ladha kama hini. Na hizi ladha hazitafuti mahala pengine, ni hapa. Ikiwa hutopata kwake utapata wapi? Ikiwa wewe hutoweza kupata ladha yake. Leo nimeona hawa ndugu zangu wanaorekodi hapa. Unajua sisi tumekuwa saa ingine utamsikia mtu, bwana huyu ndo anayerusha channel fulani, huyu ndo anayepeperusha State House. Sawa, lakini wewe unarusha ibada nyumba ya nani? Allah. Allah. Nakumbuka mwaka jana hapa nilipewa taarifa mzee mmoja akamwambia, huyu tuko naye anatusaidia saidia hapa. Saa ingine mtu aweza kuona huyu ni mtu mzee huyu anakaa hapa kusaidia kuganya ganya maji, lakini anawaganyia maji wageni wa nani? Allah. Fikiria mtu anatumikia Allah. Je, yuko anayethamani zaidi ya huyu? Yuko anaye uzito zaidi ya huyu? Kila kitu unasibishwa, kila kitu daraja yake unasibishwa na ile daraja ya kila kitu. Hakuna. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Hakuna. Bahati yao wanaotumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nasi atujalie ni watumishi wa nyumba za Mwenyezi Mungu.